Na hakuna mtu anaweza kuongelea kuhusu Wasalvatoriani hapa Tanzania bila kumuhusisha kwa namna moja au nyingine Baba Kardinali. Basi tumsikilize kwa sababu anafahamu mengi ya wamisionari wa Salvatoriani aliyeanza nao kazi huko kusini. Baba, karibu sana.
Father Marcel, wewe ni mjeuri sana. Ulikuwa umeshaeleza kwamba nimeshaongea. Sasa sina hakika kama ni Roho Mtakatifu amekuvuvia, nikaona tu basi. Kama alivyosema Father Marcel, ndugu zangu wapendwa, ni kwamba tangu mwanzo wa utume wangu kama askofu, ndio kusema miaka 37 iliyopita, nimehusiana na hawa Wasalvatoriani kwa sababu nilishika nafasi ya askofu Msalvatoriani jimbo la Nachingwea, na baadaye tukatengeneza jimbo la Tunduru Masasi. Hata chuo hiki kilipokuwa kinaanzishwa, viongozi waliohusika sana na uanzishwaji wa chuo hiki, kwanza kama seminari alafu baadaye kuwa chuo, waliwasiliana na mimi. Walikuwa ni rafiki zangu, tulikuwa tunakaa pamoja tunaongelea juu ya hii, na nakumbuka kwamba walipata ugumu kidogo kuendeleza wazo la kuja hapa Morogoro, kwa maana ya kusema askofu mkuu wa kanda ya kule kusini tulikokuwa alipenda hiki chuo kiwe kule, kwa maelezo kwamba na kule kusini kujulikane. Ni wazi tuliweza kuelewa kwa nini alifikiri hivyo, lakini basi Roho wa Mungu anapulizia pale anapotaka. Wakati ule sidhani kama mngelivumilia barabara nilizokuwa nazipita wakati huo mkaenda kusoma kule kusini. Usafiri ulikuwa mgumu kabisa. Ninakumbuka watu walikuwa wanajaribu kupita huku kwenda mpaka Lindi, wengine wanakaa barabarani, magari yamekwama siku tatu, siku nne. Sasa unampeleka mwanafunzi wa chuo kikuu akwame barabarani siku mbili, siku nyingine arudi, wala hata shawishi mwingine hawezi kuja. Lakini Mungu alikuwa na sababu zake, na hivi ndio watu wa Morogoro mmepata nafasi ya kuhusika kwa namna pekee. Wale rafiki zangu waliokuwa wanaongelea waliniuliza, na mimi nikajisikia kusita, nimegawanyika kati ya askofu wangu mkuu kule Songea anayetaka tubaki kule au anayetaka wabaki kule, na wazo ile la kusema kwa kuweza kushirikiana na Watanzania wote ingekuwa vizuri zaidi kwa Morogoro. Nilitoa jibu, sijui kama kidiplomasia, ambayo mpaka leo silielewi hata mimi, lakini tuko hapa, tunamshukuru Mungu. Nimehusika pia kwa namna pekee kwenye mchakato mzima Wa kuweza kumfanya huyu Francis Jordan aweze kufikia hatua hii ya mwenye heri. Kama askofu niliyekuwa nimefanya kazi na Wasalvatoriani kwa miaka mingi, pamoja na wengine, nakumbuka Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipenda kujua nafikiri nini kuhusu mchakato mzima, na sio siri tena, ni kwamba ni wazi nilisema inafaa sana, nitakuwa kwa faida kubwa kwa kanisa la Tanzania. Na ni vitu labda hatua ndogo ndogo kama hizo, Baba Mtakatifu anadodosa hapa, anaongea na yule, anaongea kwa mwisho anaunganisha na tunafikia kwenye malengo. Kwa hiyo na mimi ni mmoja kati ya wale wadogo niliyedodoswa nikaweka ndani. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba hawa ndugu zangu wa Salvatoriani ambao nimefanya kazi nao kwa miaka hiyo 37 kama askofu, tumeweza kufika kwa pamoja kwenye hatua hii. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, abariki chuo hiki na msaada wake mwenye heri Francisco Jordan uwe pamoja na ninyi nyote na wale wengine wote watakaokuja baadaye kupata mafunzo na kuishi hata kufundisha mahali hapa. Neema hiyo iwe ni ya kudumu kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Kardinali, asanti kwa maneno mazuri na matamu ya kututafakarisha wote tuliokuwepo hapa. Baba Kardinali, tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1999 umekuja hapa kutubaruku kikanisa hicho. Na mimi wakati ule nilikuwa navaa kama wale wamekaa pale. Nilikuwa bado mrefu kama nilivyo, nilikaa pembeni yako kukusaidia kama shemasi. Basi ndugu zanguni, chaplain, kuna maneno mawili matatu ya chaplain.
Na chukua nafasi hii pia kumsaidia baba mkuu wangu wa jumuiya. Kuna watu wa media pia tuliwasahau, kwa msiseme kwamba tumewasahau. Tulikuwa na Radio Maria, tunawashukuru sana kwa utume huu, na zaidi tumekuwa na hawa vijana wa Jugo Media ambao wameona, ambao wameweza kuirusha misa yetu ni live, manake tunaonekana duniani kote, msifikiri kwamba hapa Morogoro tu, manake imeshaingia kwenye mitandao, na hata mkirudi nyumbani mnaweza mkawaambia ndugu ambao hawakuweza kushiriki, wataweza kuikuta kwenye YouTube, wakiandika tu Jugo Media wataweza kuiona hiyo misa ambayo tunaiadhimisha siku ya leo. Basi mimi nisiongee mengi sana, napenda nitoe utaratibu tu wa maandamano. Baada ya baraka tutatoka hapo kwa maandamano, tutaenda pale eneo la kupiga picha, walau tupate picha ya ukumbusho wa tukio la leo. Mapadri picha ya kwanza na mashemasi tutakuwepo pale, alafu pia picha nyingine ni Wasalvatoriani wote, tutakaa pale tupate picha ya ukumbusho, na baada ya hapo basi tutakuwa tumemaliza tukio letu la leo, na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi ambaye siku ya leo mwanawe pekee alizipenya mbingu za juu na kuwafungulia njia ya kupaa aliko yeye, awape baraka zake. Kama Kristo alivyojidhihirisha wazi kwa wanafunzi wake baada ya ufufuko wake, vivyo hivyo atakapokuja kama hakimu